Sana na pongezi Stamina. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hiki anachokizungumza ni kama ananijibu vitu. Juzi kati hapa kama sio miezi mingapi mitatu kulitokea ile sintofahamu kati yake yeye na Moni Central Zone. Lakini nilimuona Dodoma nadhani ilikuwa ni Shinyanga, lakini hapo katikati mwa Tanzania.
Tulikuwa tuko Shinyanga.
Alimpandisha Moni katika moja ya shughuli zake. Mimi nikajiuliza na walikuwa wako sawa,
Na walikuwa hawako sawa.
Dodoma, tena Dodoma ilikuwa ni show yangu ya Prison Escape. Nilimpa show.
ilikuwa ni Dodoma, basi nilikuwa niko sawa.
Na mimi ndo nilienda nikamfuata nikamsainisha na tumetoka kugombana kama wiki mbili zilizopita.
Bwana.
Lakini ndo hicho sana nachokwambia mimi. Tumekutana Shinyanga kwenye Nandy Festival, yani tunaongea, yani ukirudisha ukasema mbona kama ushakuwa na tatizo.
Yeah.
Hivyo ndo vitu tunavyoviongelea. Inapotakiwa kuwa biashara, inatakiwa iwe biashara. Usikae kwamba we dogo haki tu ule, hapana. Kwa mfano, mimi nina ugomvi na Moni. Kwa nimepigiwa simu na mchongo wa kumpa Moni. Kwa nifanyeje? Nimwambie kwamba wewe achana naye dogo. Achana naye miausho tu huyo.
Wengi ndo wanafanya hivyo.
Sinamkosesha riziki.
Yeah. True.
Namkosesha riziki kwa ajili ya chuki ya kijinga tu ndogo.
True.
Namkosesha riziki na kumbe kuna mtu alitakiwa kukutana naye atoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Mimi bifu ambazo hazihusishi masuala ya hela sizipendi kuziendeleza nazo
Kwa hiyo Stamina, kwa nilivyokusikiliza ni mtu wa kumaliza na kupotezea vitu kuviacha viende vyenyewe.
kabisa.
Na ni mtu wa kusamehe sana.
Mimi ndio maana nakwambia hata madogo wanakujaga hapa, mnawapa platform, wanatuongelea ongelea vibaya, wasijisikie vibaya. Si mind. Yaani tena ikibidi wapeni na zingine. Yaani wao wanatuongelea. Mimi si mind, mimi nasikiliza na bullshit.
Na
Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana njia yake ya kutoka. Unaweza kukuta umepambana umeshindwa, ukaona hii ndio njia yangu ya kutobolea. Hapa kwa JR na Mponda yule, hapa interview kesho napostiwa na page ya East Africa na media zingine zinachukua, wewe ugomvi. Kwa mimi siwezi jua. Unaweza kukuta mkubwa ndio umekuja na njia yako hiyo. Sasa kwa nini nikukatishe? Sasa lakini utanisamee sehemu moja tu, story yako haito balance.
Hutojibu.
Sitojibu. Na ili iwe biashara lazima mimi nijibu. Lakini mimi sasa ndo sikupi hiyo, ndo sijibu. Kwa hiyo endelea kuongea, ukimaliza utachoka tu. Wameshatuongelea vingi, wanamuonaweza wanachoka.
Wakatulia.
Tena kuna sema tu Roma alinikataza. Kuna msanii mmoja, eti msanii, kuna producer mmoja mmemfanyia interview hapa, kaniponda we. Juzi kala hela yangu ya kolabo. Msanii kamwambia bi kaongea na mimi tuko poa, kalipo hela ya kolabo, mimi hatujai kuongea, hatuna story, huo ni utapeli. Ndio hivi vitu tunavyokuja.
So Lade News.
Mimi sijamtaja. Nyinyi mmefanya kazi kwenye mambo yenu mengi.
Uweza mimi nilimfikiria huyo huyo.
Mimi sijamtaja. Ila ndio tunavyozungumza tunakuja pale pale.
Au sio mkubwa Sampamba? Maana mkubwa Sampamba kuna time anaenda kama familia.
Ukiwa
Unajua juzi alikuwa na sound kama familia.
hamna.
Nyie mkushtukia kama mwanangu na wamudu wale.
Hamna. Mimi ndio maana nasema hivi. Usimalize. Unajua Waswahili wanakwambia usinene ukamala.
Usinene ukamala.
Usimalize. Usimalize. Juzi nilikuwa nataka niende nichukue rondo nikamuokote. Sababu huo ni utapeli. Mimi nimepigiwa simu na msanii.
Au utapeli.
Hiyo collab haijafanyika?
Kamtumia vesi, kachukua mistari yangu kaikatakata mpaka msanii kastukia. Na bahati mbaya msanii shabiki yangu. Kwa alivyosikia mistari akasema, hii interview nishamsikia redioni kachana hii mistari. Imekatokatwa kapewa vesi. Basi ngoja nimrudie nimwambie arudie vesi. Msanii ikabidi atafute namba yangu anipigie.
Du.
Bwana mkubwa kuna issue A B C, nikamwambia jamani. Mimi mbona hata sijui, sifanyi sijui hilo collab, siongea na mtu yeyote. Kama moja msingi dai hela yako. Lakini hiyo ni mbaya, tunachafuana, ni mbaya.
Kweli.
Mimi sasa ukitaka kujua niko passion kiasi gani, ningekuwa nina hasira, afu sasa zinamsikia anavyoongea ongea vibaya, mimi ningeenda kumuokota. Nimtie ndani kwanza, alafu ashike adabu. Lakini nijiuliza, nikaona huyu unaweza ukaenda kumtia ndani akatoka polisi akaenda East Africa huko.
Kwenda kuongea.
Akaenda kuongea tena, nikawa sijasolve kitu.
Aise.
Nikaona koda yake huyu ana njaa, acha nimpishe. Lakini sio mbaya, sio kitu kizuri.
Na sote kabisa.
Na ukiona mpaka namtunzia, maana yake nimemheshimu. Kwa sababu unajua changamoto, kuna kauli moja, kabla ya chuki kuna upendo ulitangulia.
Kabisa.
Nakwambia, kabla ya chuki kuna upendo ulitangulia.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa tumeishi nao vizuri tu. Kuna moments nzuri tu zipo.
Zipo.
Lakini ni basi watu wanahesabu kwenye ndio yale yale ya Waswahili kwamba kosa moja linaweza likafuta mabaya yako yote. Yale yale, lakini mdomo, ulimi, Ulimi hata kwa vijana hawa kina Tungo nawaambiaga kila siku. Chunga sana. Ulimi mbaya sana. Usimalize kila kitu kwa sababu JR mtangazaji lazima akuchokoze.
Yeah. Yeah.
Hata maswali hapo unaoniuliza najua kabisa unataka mimi nikujibu kitu kwa sababu ni leo ndo habari ilivyo, ni lazima ili habari iwe kubwa, ni lazima iwe na uchochezi. Mimi naelewa. Si yule, lakini sasa hawa madogo ambao sio matured kwenye game hawajazoea hizi maiki, si unaelewa, hawajui hivi vitu. Hii akija hapa anajifungua tu. Walete tu. Kumbe anamkosea, kumbe anakosea watu yeye hajui.
Anakosea watu.
Si unaelewa?
Okay.
Anataja tu majina ya watu.
Sasa lakini mimi si ndio maana nakwambia si wa mind kwa sababu madogo bado hawana exposure, si unaelewa, hawana experience na hizi mambo, wadogo hawajui hizi mic zenyewe mpaka nyinyi mwaite. Nani bado kwa mimi mpaka tuombe interview.
Au mpaka uwaombe interview.
Kwa bado mwanangu, yani cha msingi endeleeni kuwalea tu, wapeni interview make bila hivyo changamoto.
It's good for the game.
Yes.
Wewe na Bea mlimalizana vipi mara baada nilisikia kuna siku mlikuwa apartment mnafanya production, kuna sintofahamu zikatokea pale.
Yeah, nakumbuka tunafanya wimbo wa na The Mafic.
Mkampishana sana mpaka The Mafik, eh?
Sema sasa mimi Bea mtoe kwenye engo za hao maproducer wengine. Yaani Bea mdogo wangu sana. Yaani ukiweka kwenye hao maproducer wengine, Bea mdogo wangu sana. Na nampenda sana mdogo wangu. Yaani mdogo wangu sana, na hata nikimsikia sehemu anani disrespect, siwezi complain chochote kile. Na nyamazaga kimya kwa sababu naye ananiheshimu sana. Anatelezaga tu kwenye vitu vyake vidogo, lakini mwisho wa siku ni lazima nipigie na lazima tujuane, tujuliane hali.
Okay.
Bea saiko yangu mimi nyingi ni familia yake, na yeye saiko yake nyingi ni familia yangu. Kwa hiyo Bea ni ngumu sana kugombana. Hata hii mwenyewe umeona Black Belt Part 2 kafanya Bea.
Acha bwana.
Okay.
Hey, yani ni mwanangu. Kwa hata hiyo unaosema kweli ilikuwepo, lakini ndio changamoto za kazi.
Amlipishana kidogo.
Tulipishana kidogo kwenye recording, tukaacha ya pite, baadaye tunafanya kazi kama kawaida. Nimefanya naye kazi kibao na nina kazi zangu kibao zinatoka kwa mbele na kafanya Bea. Kwa hiyo yani yule mimi simwekagi kwenye engo za hawa watu wengine. Na ukichunguza vizuri, hata mfanyie Bea interview, umsikie kama anaweza kaongea vibaya. Bea ujue hayupo huko. Sio mtu wa kuongea ongea vibaya, hata kama akiongea atahakikisha visinifikie. Kwa sababu anajua mimi nitabind, alafu tutakasirishana. Na kati sisi tuna maisha makubwa kuliko hata hii miziki miziki. Niko naye mtaani, yani tuna maisha yetu mengine, hata miziki miziki asipokuwepo sisi safi tu.
Hapo kwa nini hauna marafiki wapya? Unajua Stamina nakujua naona nakuona na watu hao hao tu.
Mimi nina wigo. Mimi nina wigo. Mimi watu wangu ni hao hao. Mimi
Kwa nini? Kwa sababu unajua kuna ile msanii unapofika sehemu inabidi uanze kuruhusu watu wengine ili kupatikane mawazo mapya.
pana.
Mwaka wa 16 she.
Kibiashara naruhusu. Kibiashara naruhusu.
Business wise.
Business wise naruhusu.
Sasa hivyo ni vikao.
Yaani napata photographer mpya, producer mpya, director mpya, si mtu wa marketing mpya, watu wa digital wapya, hao naruhusu.
Kama ni business wise na maana ni vikao.
Ila wale wa simu yangu inaita kwako kila muda na ya kwako kwangu kila muda, hao nachagua. Hao nachagua kabisa for real.
Unazingatia nini kumchagua mtu wa hivyo?
Real tu. Mimi mtu real tu. Kwa sababu mimi naishi hayo maisha. Mimi mtu real, yani mimi sina noma. Kwa hiyo yani sipendi mtu mwenye noma. Sitaki mtu mwongeaji ongeaji sana, mtu mjuaji juaji anajua vitu vingi nini, ansipendi. Sababu mimi najua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo napenda mtu ambaye tutaheshimiana, afu tutakuwa wana tu bila sababu. Yaani sisi ni wana. Yaani nifanye mimi nikiamka asubuhi nikupigie. Oh, JR vipi mwana? Jana tumeachana vibaya, vipi umeamka poa? Sasa hiyo ni passion inatoka ndani, haifosiwi. Kwa hiyo mara nyingi naruhusugi wale watu ambao hata mimi mwenyewe roho yangu inakuwa ipo comfortable. Ndio maana mimi ukinichunguza sionekani pia.
Mara chache kuonekana.
Sio kwa sababu eti siwezi kutembea. Hapana. Yaani sasa JR wewe sio mwanangu. Sasa tunakutana ili tufanyeje? Tufeki, tucheke. Oya, da wewe mwanangu noma unyama. Unyama wa nini wewe sio mwanangu? Mimi nitakutana na wanangu tutakaa zetu ndichi kivyetu. Mambo si niende sehemu fulani si oya wasanii huku ndo unyama, unajua huku nakutana na fulani, nakutana na fulani. Kuna msanii mmoja wa kuimba, iko siku nitamkumbusha kitu. Aliniambia nilikuwa na ngoma yangu nikamtumia afanye chorus. Msanii kabisa. Yupo, yani tena A-list kabisa. Aliniambia unajua mwanangu Stamina, unajua changamoto nini? Changamoto mwanangu wewe, changamoto yako mwanangu uonekane, afu wewe yani wewe sio mtu wangu wa karibu, yani haupo upo karibu na mimi, yani hatupo kwenye matukio mengi, kwa kuna ile bondi.
Inakosekana.
Chemistry.
Nilicheka sana.
Nilicheka sana. Alishawahi kufanyaga interview Eminem. Akasema amefanya nyimbo nyingi na Rihanna, ila sio mshikaji wake wala nini. Yaani sio mwanae yani.
Lakini wanafanya tu mayo na mayo noma inaondoka.
Lakini wanafanya mawe na anaenda na sio kwamba wanakutana wa bang wala hamna chochote yani.
Ni ngoma ikiwahitaji wana.
Hii yani kwa mimi tufanye kazi mpaka ni mwanao birthday sijui ya nani niwepo, sijui kitchen party kimefanyeje niwepo, ndio tufanye nyimbo. Hapo mimi utanikosa. Nitamchukua mdogo wangu Mkwawa njoo, 16 njoo, sijui nani hata ni njoo, chapa hapa tunaondoka. Kwa sababu siamini, mimi siamini. Kama marafiki tunatakiwa tuwe marafiki kweli. Kama sio marafiki tusiwe marafiki kabisa.
Sasa hapo huoni kama kadiri mnavyozidi kukaa mbali na hawa ambao wako mainstream ndio tunazidi pia kujitengenezea ule kujifunga, kwa maana tunabaki watu wa hip hop na watu wetu.
Sasa kuna vitu huwezi kuvilazimisha bwana. Huwezi kulazimisha. Urafiki haulazimishwi. Kwa hiyo tukutane tu, ndio maana mimi nataka tukutane kikazi.
Kwanza ni kweli ili mfanye kazi lazima muwe karibu hivyo muende kwenye birthday party.
Sio lazima. Sio bwana.
Kazi.
Sio lazima. Sasa utakuta kuna msanii anahangaika yuko huku, kaenda huku, yupo kwenye birthday sijui ya mtoto wake amefanyeje, huku huku, ili mradi tu apate chorus. Mimi unipate. Mimi bora nisipate hiyo chorus yako fresh tu. Ta survive. Mimi unipate bwana.
Time ya kusikiliza Black Belt au na lolote, maana leo tumemwagika yote. Au unataka kuuliza show
Nitarudi. Mniiteni.
Tulisikilize Black Belt kwanza.
au unataka kuuliza
Maana
Alafu mkiwa mna mijadala jadala hip hop, mwe mnani ita.
Tunakuita.
Naweza nikaja nikachangia. Mimi napenda kuongea na napenda, yani mimi napenda. Napenda sema tu mic asijagi sababu mimi mwenyewe pia sizitakagi. Mimi na desturi moja. Mimi namwambiaga hata Mauki.
Producer yetu.
Mauki ananipigia, "Oh mwanangu nataka tuongee nini Mauki? Sina nyimbo mpya, sijatoa chochote. Mauki nataka tuongee nini?"
Sema katalogi yako ni kubwa sana, unaweza kuongea kitu chochote saa yoyote.
Vya kuongea ni vingi.
Sasa ndio maana nasema sasa mimi napenda. Yaani umeona kama hivi nimekuja. Tumeongea fresh kabisa, interview safi, tumeulizana vitu vya msingi, tumemaliza. Nikija tena na project mtanipokea kwa mikono miwili. Sio kesho tena Jeyala. Bwana sasa tunafanyaje? Kesho kutwa. Bwana tuna bwana jamani, ile ndio sio ya babangu bwana. Tuwe tunaheshimu, tumepeana muda wa product ziende. Ndio maana mimi siwezi kukuta naongea ongea. Sipendi mimi mic, sipendi nilitoe ni naongea ongea. Mimi sitaki. Mimi nataka tu muziki wangu wewe wa kuuza kazi zangu tu basi.
By the way, kabla tujalisikia dude, tuzungumzie pia kuhusiana na Talatala Vibes. Ndo lebo yenyewe.
Tala Waves.
Ni Tala Wave, Tala Wave.
Tala Waves, yeah. Bwana Tala Wave ni watu ambao nimekutana nao 3 years before.
Kweli?
Tumesaini juzi lakini nina miaka nao mitatu. Bahati nzuri nilikutana na boss mwelewa sana ambaye anapenda muziki, passion yake yani kabisa. Alafu tukabondi na mimi ni hard worker. Kwa hiyo huwezi amini amenisaidia vitu vingi hata ambavyo hata tujasainishana. Wewe unajua kuna mikataba ya watu miausho miausho hapa kati tushafanyaga kazi na sisi watu wanatafuta sifa.
Ya, baba we.
Sasa sisi hatupo kwenye engo ya sifa.
Ndio.
Tunataka watu ambao wanaweza wakawekeza tukafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimefanya nao mwaka wa 3 sasa hivi. Tena huwezi amini mimi ndio maana nakwambia inabidi tuzunguke, tutembee, tukutane na watu. Mimi bosi wangu wa sasa hivi alinipigia simu kama promoter siku ya kwanza.
Acha bwana.
Wallahi.
Yaani unakutana na mkurugenzi alikupigia simu kama
Kama promoter ananiita nikaje nikafanye show Talatala. Ananiambia mimi simu yangu hapa ni bendi, utaweza kuperform na bendi? Nikamwambia mimi ni master kabisa. Akaniomba nikae Dodoma wiki nzima nifanye mazoezi na bendi. Nikamkubalia. Tangu nimekunguta show ya kwanza yeye mwenyewe hakuamini. Akawa ananiita frequently. Mpaka akawa mshikaji wangu, akawa bosi, akawa brother, akawa kama father sasa. Kwa hadi kuna vitu vingine vimepita hapa nyuma nyie hamjui, ni yeye anaweka mkono wake, lakini wala hatuna maandishi wala hatuna nini. Mpaka tulipofika sehemu tukasema sasa kumbe tuna uwezo wa kufanya biashara. Tunaona tupo comfortable wote wawili kwamba tunaweza tukafanya biashara. Na hiyo Tara Waves ndo ambao tumefanya nao, na ndo umeona hata hii Black Belt Part 2 ni Tara Wave wao.
Kioo sema vioo vyako mwanangu. Sabuni nyingi, kioo kinawaka kama sio hip hop.
Au umeona mambo hayo? Kioo kinawaka kama sio hip hop.
Huyo anarudi.
Umeona mambo hayo?
Hip hop ile. Kile kioo hip hop kile.
Na bahati nzuri director ambaye nimeanza kufanya naye tangu Underrated.
Mambo haya.
Niko naye hapa Eddie, huyu hapa ndo kapiga Kapiga underrated, kapiga msanii bora wa hip hop na Black Belt ili kapiga, anapiga yeye zote mbili.
Oh.
Big up sana kwa.
Ambaye naye yuko chini ya Tala Waves. Kwa tumekutana kwenye kampuni, tumeanza kuoana before, tumekutana wote tupo chini ya kampuni. Na huyu hapa anaitwa Dominic, ni manager wangu.
Nice.
Sikutaka tu kuja na mabouncer leo nimwambie watulie kwa sababu hapa labda mngeogopa na mambo ya hip hop na mabouncer ukaniambia ah brother vipi?
Sasa hip hop gani hiyo?
Lakini wapo. Ndio tunakwenda huko.
Ah, una mabouncer Stamina?
Kampuni kubwa.
Oh.
Sasa hivi mwanangu Shoro Bwezi unakula suti na kuna vipande.
Yaani sasa hivi yani ukigombana na mimi hautopigana na mimi. Kuna watu watakupiga.
Mabouncer zako. I see.
Kuna watu watakupiga, mimi muda huo sina.
We have Black Belt part 2. Kwa nini tumeitoa part 2? Part 1 ilikuwa haijatosha.
No, ni kwa sababu ndio maana umeona watu hawajui part na remix. Watu hawajuagi hapa.
All right.
Remix ni kile kitu ambacho kimeisha. Ndio remix. Ndio maana hamnaga remix 1, remix 2, remix 3 hakunaga. Ila kuna part 1, part 2, part 3. Part ni mwendelezo. Kwa hiyo sijataka iwe remix, nataka iwe part kwa sababu unavyotegemea mimi nataka kila mwaka niwe nazitoa hizi black belt ambazo ziwe za tofauti tofauti. Nataka jina liwe huru, hata Tungo siku aje na black belt yake kwa kutumia ile ile black belt, lakini aje na black belt yake Tungo.
Yeah.
Nataka iwe huru, hata ikitokea labda sijui nani Songa anataka kutumia black belt, yani yeye aitumie, tuendeleze. Yani nataka kiwe kitu chenye muendelezo, ndio maana tumeita part na sio remix.
Remix. All right.
Yeah. Na video kafanya Eddie, audio kafanya mwanetu kama kawaida Ringo pamoja na Bea. Kitu ni kitu,
Ipo kwenye platform zote.
kila sehemu unaikuta.
For the first time kupitia Planet Bongo East Africa Radio Black Belt Part 2, ndani kuna Roma, lakini pia ndani kuna Khaligraph Jones na nani mwingine?
Kuna Jinako
Jinako.
Jinako.
na mimi mwenyewe.
Imesheheni.